Napenda kuwaletea neno la Mungu kutoka Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango wa 9 kuanzia mstari ule wa 27 mpaka mstari ule wa 31. Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili walimfuata wakipaza sauti wakisema, "Uturehemu, mwana wa Daudi." Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea. Yesu akawaambia, "Mnaamini kwamba naweza kufanya hili?" Wakamwambia, "Naam, Bwana." Ndipo alipowagusa macho akasema, "Kwa kadiri ya imani yenu mpate." Macho yao yakafumbuka, naye Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, "Angalieni hata mtu mmoja asijue." Lakini wakatoka wakaeneza habari zake katika nchi ile yote. Mungu Baba Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, wewe unabaki kuwa Mungu. Na hata katika neno hili funua uungu wako kwetu, ukatubariki kwa hili. Nena nasi Bwana kwa njia ya Roho wako Mtakatifu. Amin. Ndugu zangu, mlango huu wa 9 kitabu hiki au Injili hii ya Mathayo ni mlango wa namna ya kipekee sana. Pale kuna mfululizo wa miujiza, lakini pia unawekwa msingi mmoja mkubwa sana juu ya imani yetu sisi kama wafuasi wake Yesu Kristo. Mwanzoni kabisa mwa mlango ule, Mathayo akiandika kwa utaalamu na ufasaha mkubwa sana, anaweka msingi wa nguvu ya Yesu Kristo. Kwa nini Yesu ni Mungu? Tusije tukababaika hapa kwa ajili ya maneno ya watu wengine, tukasema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu tu. Yesu ni Mungu, ni nafsi ya Mungu. Na hapa Mathayo anajaribu kuweka msingi ule vizuri tu katika sehemu ile ya kwanza, nguvu ya kusamehe dhambi, ambayo ni nguvu iliyopo katika mkono wa Mungu peke yake. Mathayo anaiweka hapa mbele ya walimu, mbele ya wana wa Israeli, mbele ya watu wale ambao walijua kwamba ni Mungu pekee anayeweza kusamehe dhambi. Lakini Yesu katika sehemu hii ndio kwa mara ya kwanza anawaambia kwamba yeye kama mwana wa Mungu, kama mwana wa Adamu, anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Kwa maneno mengine anawaambia yeye ni Mungu kweli, ni mwanadamu kweli na ni Mungu kweli, na ana uwezo wa kusamehe dhambi. Tena yeye anasema kwake yeye lililo gumu ni kuweza kumwambia ondoka, mtu ondoka, uende zako, ujitwike kitanda chako uende, kuliko kusema umesamehewa dhambi zako. Kwa Mungu kusamehe ni kitu rahisi zaidi kuliko vingine vyote. Na Yesu hapa anadhihirisha hiyo, na Mathayo anatuletea ujumbe ule. Sehemu ile ya kwanza ina maana kubwa sana katika kifungu tulichokisoma katika mistari ile ya 27 mpaka 31. Sehemu ambayo tunakutana tena na muujiza mwingine wa vipofu wawili ambao walimfuata Yesu na kumpazia sauti. Sikiliza maneno anayoyasema watu hawa: "Turehemu mwana wa Daudi, uturehemu mwana wa Daudi." Eleison. Na ndipo hapa ambapo hata lile neno au ukiri wetu tunaousema katika liturujia, katika ibada zetu vinakuwa na msingi wake. Kyrie eleison, Bwana uturehemu, kwa maana ya kwamba tunakiri uwezo wa Yesu Kristo kama Mungu katika kuturehemu. Eleison ni neno ambalo ni la kale sana katika lugha ya Kiyunani, na maana yake hasa ni huruma, huruma, pity, mercy, huruma.
Na huruma hii inaunganishwa sana na sehemu ile ya kwanza ambayo nimeisema katika mlango huu wa 9, ambapo watu hawa au Bwana Yesu anawaambia watu hawa, hii ni huruma ya kusamehe dhambi pasipo masharti, kusamehe dhambi isiyosameheka kwa vipimo vya mwanadamu. Na watu hawa au vipofu hawa wawili, kwa hiyo wanatuletea jambo au fundisho moja la msingi sana. Na katika sehemu hii basi ningependa nizungumzie mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni rehema hii ambayo inapatikana katika Yesu Kristo, katika mwana wa Daudi. Rehema ambayo si kwa namna tunavyostahili, huruma si kwa namna ya tunavyostahili kuipata, lakini inatokana na yeye anayeturehemu. Ni huruma ya yeye anayeturehemu. Hakuna chochote kile ambacho kina mvuto kutoka upande wa anayerehemiwa, bali ni huruma ya anayerehemu. Na kwa hiyo vipofu hawa wawili wanasema kitu kimoja kikubwa sana wanaposema uturehemu mwana wa Daudi, uturehemu Bwana, Kyrie eleison. Wanasema kitu kimoja kikubwa sana, kwa maana ya kwamba ni kama wanasema sisi wenyewe hatuna chochote cha kuweza kukushawishi wewe kutupa sisi rehema hiyo, kutupa sisi msamaha wa dhambi zetu. Tukumbuke nilichosema mwanzoni mwa mlango huu wa 9, wazo kubwa ni msamaha, nguvu ya msamaha wa Mungu katika Yesu Kristo. Kwa hiyo hawa vipofu wawili ni kama wanasema hatuna chochote kinachostahili sisi wewe kutusamehe, kwa sababu sisi tutabaki kuwa wakosaji, ila huruma yako ndiyo pekee inayoweza kutuunganisha sisi na Mungu. Eleison, kurehemu, kuunganisha, kupatanisha. Kwa jambo hilo ni wazo moja muhimu sana. Hawa watu wanapopiga kelele wakisema uturehemu mwana wa Daudi, maana yake ni kwamba wanakiri kutokuwa uwezo wao wa namna yoyote, kutokuwa na sehemu katika msamaha, katika uponyaji, katika kipawa wanachoweza kupokea kwa Bwana Yesu, kutokustahili kwao, bali kustahili kwa Yesu Kristo peke yake ambaye ni Mungu. Na Bwana Yesu anawajia na swali moja muhimu sana katika sehemu ile inayofuata mstari wa 28. Mnaamini kwamba naweza kulifanya hili? Labda tunafikiri sana juu ya kufungua macho vipofu hawa, lakini neno hili kwa ajili ya neno lile uturehemu linakwenda mbali zaidi. Je, mnaamini ya kwamba ninaweza kuwasamehe dhambi kiasi cha kwamba na upofu wenu ukaondoka? Maana upofu umekaa juu ya dhambi. Je, mnaamini kwamba naweza kulifanya hilo? Kwamba naweza kufanya mbali zaidi ya kuwafumbua macho na hata kuwapa rehema kwa ajili ya dhambi zenu? Ni swali la muhimu sana. Lakini vile vile swali hili linatukumbusha kitu kimoja. Ndugu zangu, haiwezekani kupokea kitu kutoka kwa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo ikiwa hatuamini hata kidogo kwamba yeye Yesu Kristo anaweza kufanya kile tunachokiomba. Na mara nyingi tunakosea hapa. Tunakosea katika hatua ile ya kwanza kudhani kwamba tunapata rehema kwa kustahili kwetu, tunajistahilisha, na ukishaanza kuingia katika kosa lile, na ndipo unaweza kuipunguza nguvu ya Yesu Kristo, kuamini kwamba ni Yesu Kristo pekee anayeweza kuyafanya yale ambayo wewe unapungukiwa na unayataka kwake. Vitu hivi viwili vinakwenda pamoja. Unapojua kwamba Bwana ana nguvu za kurehemu, na vile vile unakubali kwamba wewe huna chochote, huna sehemu, unashuka chini, inategemea nguvu yake Yesu Kristo, na hivyo kuweza kuamini kwamba peke yake anaweza kufanya yale tunayoomba, na yeye anabaki kuwa Bwana. Jambo hili la pili ni la muhimu sana. Lakini la tatu ambalo tunaonyeshwa katika somo hili, katika kifungu hiki, ni katika mstari ule wa 29. Kwa kadiri ya imani yenu mpate.
Kwa kadiri ya imani yenu mpate. Ikiwa mnaamini kwamba mimi nina nguvu za kuwarehemu, nina mamlaka ya kuwarehemu kama Mungu, na vile vile mnaamini kwamba naweza kulifanya hili, kwa kadiri ya imani mlio nayo juu ya hayo mawili, basi mpate. Ikiwa hamna, hamtapata. Ikiwa mnayo, mtapata. Hapa ndipo ambapo mzigo unarudishwa kwetu. Ikiwa yale tunayoyaomba hata sisi wenyewe hatuamini kwamba Bwana tunayemuomba ana uwezo wa kuyafanya, kwa sababu yeye ni Mungu kweli, basi hata sisi tutakuwa tumepungukiwa na imani, kwa sababu msingi wa kupokea kutoka kwa Bwana ni kuamini kwamba yeye ni Mungu anayerehemu na anaweza kutufanyia yale tunayomuomba. Tunaamini pasipo mashaka. Ikiwa imani hiyo ya msingi haipo, basi hatuna cha kupokea kutoka kwa Bwana. Kwa maneno mengine, tumejikinai kiimani, na mtu aliyejikinai kiimani hawezi kupata chochote kutoka kwa Bwana. Na Mungu wetu atusaidie sana katika somo hili kutukumbusha hatua hizi tatu. Kuna sehemu ambayo inamhusu Mungu wenyewe. Tunaanza kwa imani yetu kujua kwamba Bwana ni kwa huruma yake anaturehemu, ni kwa huruma yake anatukubali, si kwa kustahili kwetu. Lakini jambo lingine, kuamini kabisa kwamba kwa rehema zake anaweza kututendea yale ambayo tunamuomba, na kwamba anatupa nafasi ya kupokea kwa kadiri ya imani yetu. Yeye anayekwenda katika hatua hizi anapokea. Na ndugu zangu, tunapopokea tunaguswa, hakuna wa kutuzuia kutangaza fadhili na huruma za Mungu hizi. Ni kama vile Bwana amewaagiza hawa, tunaambiwa kwa nguvu zote kuambia wasiseme neno kwa mtu yoyote. Lakini watu hawa kwa kufumbuliwa macho, vipofu hawa kwa kuponywa, walishindwa kunyamaza. Hakuna anayekutana na Bwana Yesu, anayerehemiwa na Bwana Yesu, akaguswa katika maisha yake, akabadilishwa katika maisha yake, kisha akanyamaza. Ikiwa umenyamaza, hujaguswa. Ikiwa unanyamaza, basi hujaziona nguvu za Bwana Yesu. Wote wanaokutana na rehema za Bwana Yesu wakapokea kutoka kwa Bwana, Roho Mtakatifu anawasukuma kutangaza rehema hizo za Mungu. Na Mungu atusaidie sana hata sisi tunapomwendea Bwana Yesu tujue kwamba yeye anaweza kuturehemu, kwa sababu yeye ni Bwana. Tunapoimba Kyrie eleison, Kyrie eleison, tunajua kabisa kwamba yeye ni Bwana, ana nguvu za kutusamehe dhambi nyuma ya yale matatizo yote tulionayo. Maana haya matatizo mengine ni vitu vya nje, lakini nguvu ya kusamehe dhambi zetu ni nguvu kubwa. Hakuna mwanadamu mwingine anaweza kuifanya hiyo ila Mungu. Na Yesu aliye Bwana ni Mungu kweli. Lakini vile vile kuamini kabisa kwamba anaweza kuyafanya yale tunayoyaomba, na mzigo wa kupokea unabaki katika imani yetu. Kwa kadiri ya imani yenu mpate. Na baada ya hapo tutakuwa na nguvu, tutakuwa na msukumo wa kwenda duniani kutangaza matendo makubwa ya Mungu. Na Bwana atubariki kwa neno hili. Mpe Yesu moyo wako, mpe Yesu nafasi akaweze kuyafanya mambo makubwa na kwako pia. Baba, tunakushukuru, wewe ni Mungu unayerehemu. Bwana, hata mimi kanirehemu, kamrehemu na ndugu yangu yule, kamrehemu na yule ambaye anasikia neno hili. Katupe kipawa hiki cha imani kuamini kwamba wewe unaweza kuyafanya yale ambayo tunakuomba, na tena katupe kupokea sawasawa na imani zetu. Utubariki kwa neno hili kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.